Mungu kufika Dodoma salama baada ya kuwa na safari ndefu kidogo ya masaa 12 kutoka Tanga. Sisi kama Coastal Union tumejipanga vizuri. Baada ya mchezo wetu wa mwisho kupoteza nyumbani, tukafanya marekebisho ambayo tumeyafanya na tuko tayari kupambana na Dodoma Jiji mchezo wetu wa kesho. Hali yote siwezi kuzungumza sana misimu miwili iliyopita, labda nitazungumza msimu huu. Tactical, kiwanja hakina sababu ya kwa nini usipate matokeo. Kwa aidha tukicheza Dodoma au kucheza Mkwakwani, sehemu yote tunaweza kupata matokeo. Tukiwa nyumbani, sababu hizo hizo tulifanya tupoteze mchezo wenzetu wakashinda, na sababu hizo tulifanya sisi kesho tupate matokeo tukiwa ugenini. Inauma sana kupoteza mechi nyumbani, na kwetu yalikuwa maafa makubwa, na tunaomba radhi kwa wanachama wetu na wapenzi wa timu ya Coastal Union, na compensation yao itaonekana kesho kiwanjani. Matatizo yetu kwenye mchezo wa JKT Tanzania na umemwongelea kuhusu Adam Salamba, ni kesi mbili tofauti. Adam Salamba ni mshambuliaji, hana uhusiano kabisa na eneo letu la katikati. Tunachosema tuna kikosi kipana Coastal Union, yote atakayewakilisha kesho anaweza kutupatia matokeo.
Kutoonekana kwake tunaweza tukamwona kesho, hajacheza hata mchezo mmoja.
Tunasema tena bado tuna kikosi kipana timu ya Coastal Union, atakayetuwakilisha kesho ndiyo Coastal Union.
Nadhani mwalimu kasema yote. Kulikuwa na mapungufu katika mechi iliyopita ambayo ameyafanyia kazi, na tuna matumaini makubwa kwamba mechi yetu ya kesho tutapata matokeo mazuri.